Hela lakini na wadau, hakuna jambo litashindikana, lazima yaende. Na kama tunasema kwa umuhimu wa hili jambo ni swala la ibada. Na wakati mwingine ni sadaka hii tuna kwanza kwa waumini wote, Waislamu wote na wale wasio Waislamu, kwa michango yenu mikubwa ambayo tumefanikisha kwa kiasi fulani, hatua tumeshapiga. Lakini mshukuru mbunge wangu Mheshimiwa Kembaki kwa namna alivyojitoa na anavyoendelea kujitoa kwa ajili ya jamii. Nimshukuru mkuu wangu wa mkoa naye kwa kuona umuhimu, Mzee Zakaria ambaye naye amekuwa kimbilio la mara kwa mara. Niwashukuru Mzee Jula na yeye kwa namna ambavyo anajitoa. Lakini mshukuru Chichake ambaye naye amenipigia simu akaniunga, nafikiri kabidhi fedha. Nishukuru wajumbe wa kamati ya usalama ambao tumekuja nao na wengi mmeona walichokifanya na walichokitoa. Lakini washukuru viongozi wangu wa Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Katibu nikushukuru sana. Lakini mshukuru Mheshimiwa mwenyekiti wa chama mkoa, umewakilisha mkoa. Mshukuru mwenyekiti wa wanawake wa wilaya yetu ya Tarime. Niwashukuru wadau kwa maana ya benki ambao wametushika mkono kwenye tukio hili kubwa. Lakini washukuru wadau wengine kama Mwanzo Mpya Foundation ambao pia wameweza kutuunga hapa. Nimshukuru ndugu Soya kwa namna ambavyo amejitoa. Lakini washukuru watu wote ambao wametukimbilia kwa siku ya leo kwa ajili ya kazi kubwa ya Mwenyezi Mungu. Shehe wangu, tulikuwa tuna mambo mengi, lakini kwa jambo hili tusingeweza kuacha. Mara online nikushukuru sana nawe pia kwa kutunga. Mwenyezi wangu sijakusahau, umefanya kazi kubwa sana. Lakini viongozi wote ambao mmekaa hapo chini mmeniunga kwenye kofia yangu, tumekusanya hela kutosha. Lakini na watu wote ambao tumekuja, hata aliyetoa shilingi 100, tunakushukuru sana na tunakuombea kwa Mwenyezi Mungu aendelee kukuongezea kwa pale ulipotoa. Sasa tumefanya hii kazi leo, kuna hela ambayo tumeipata hapa. Jumla ya fedha ambayo tumekusanya hapa leo, cash tumepata 6,410,250. Kwa kweli tunawashukuru sana. Lakini bado kuna simenti ambazo zimetolewa hapa. Simenti bado zinaendelea kujumlishwa, lakini kwa idadi hiyo tunawashukuru sana wote ambao wameguswa, lakini wameona umuhimu wa jambo hili. Na niwaombe wale ambao ni Waislamu na wasio Waislamu, linapotokea jambo la dini yoyote, wote tushikamane, kwa sababu sisi ni watu wa moja, sisi ni ndugu, na Tarime yetu tutainyanyua sisi wenyewe na si mtu mwingine. Katibu, nikushukuru sana kwa kutenga muda wako, umeonyesha kwamba chama hiki ni chama cha wananchi. Ni jambo zuri sana. Lakini umemwakilisha na mwenyekiti wa chama wetu wa mkoa Comrade Ngicho, mtu bingwa sana, namjua kwenye haya mambo hawezi kukaa nyuma. Lakini washukuru wale wote ambao wameahidi, na niombe hizo ahadi zitimie ili jambo la Mwenyezi Mungu hili liweze kufika pale ambapo kumekusudiwa. Lakini wapongeze sana kamati. Kamati imefanya kazi kubwa, na hapa nimepata maombi ya kuwa mlezi wa hiyo kamati. Shehe wangu kwako mimi siwezi kukataa. Nimelipokea na nitakuwa mlezi wa hiyo kamati na nitafanya kazi kwa pamoja kuendelea tuifanye kazi ya Mwenyezi Mungu itimie. Na Mwenyezi Mungu amesema wale watakaofanya ya kwangu nitayabariki ya kwao. Kwa hiyo na sisi tutaendelea kufanya, naamini kwa kufanya hivyo tutaendelea kubarikiwa sana. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Na basi shehe, naogopa kuongea maneno mengine mbele yenu mashehe wangu, naweza nikakosea kidogo, na kama kuna sehemu nilikuwa nimeteleza nitaomba inshallah mnisamehe. Lakini mimi ni kijana wenu, muendelee kunilea, nyinyi ndio mnaonilea. Kwa hiyo tutakwenda kwa pamoja.
Nimezoea kumuita Mama Hanifa, lakini nitumie neno mwenyekiti Mama Hanifa. Nifanye hivyo, nitakuwa nimejiridhisha.